Maanisha nini?
Uzembe namaanisha yani ile yani una situmii kinga labda, au
Kwa maana hiyo ukivaa kondomu utakuwa uko salama.
naweza nikawa niko salama au siko salama, lakini kwa hapa sasa hivi tunasema ukivaa kondomu huwezi kupata maradhi.
Sasa tafsiri ya ngono zembe ni nini? Mimi nakuuliza wewe, simuulizi mtu mwingine. Tuko mimi na wewe hapa.
Yani wanasema
Nakuuliza wewe. Sio wewe unayesema, unasema watu wengine.
kwa sababu si yani zile ni kwamba kondomu zipo zinauzwa na ukinunua unaambiwa kuwa
Swali langu ni hivi, twende taratibu. Umesema, mimi nimekuuliza swali, kitu gani utajifunza, kitu gani utajutia? Wewe ukaja ukasema utajifunza mengi. Kwa mimi nataka matatu tu. Kwanza umesema ngono zembe. Sasa ndo nilikuwa nataka ufafanuzi unisaidie mimi. Ngono zembe ni kukutana na mtu bila kondo. Ngono zembe ni nini?
Kutana mtu bila kondomu
Hiyo ndo ngono zembe.
na pia kutokuwa makini, yani kumwamini mtu kwa kumwangalia.
Vipi yani kuto? Aha, unatakiwa umpime. Na utakuwa unampima mara ngapi kwenye safari ya maisha yako?
So muangalie tu. Kwa sasa nitakuwa napima mara ngapi?
Yaani huyo utaishi naye, utakuwa unampima mara ngapi kwenye safari ya ndoa au ya mahusiano?
Yaani hapo inabidi kila baada ya miezi mitatu kwanza tupite tunapima.
Kila baada ya miezi mitatu. Kwa mkifanya hivyo tatizo halitokuwepo.
Kwa usalama zaidi. Na hiyo pia naweza tukafanya hivyo, lakini naweza nikasema nitafanya hivyo kwa mtu ambaye labda na jambo naye labda mbele.
Jambo naye kivipi?
Kama anataka kunioa. Na kama hakuna ndoa kwa sasa naona nipumzike tu. Sijaona faida yoyote.
Kwa hiyo mtu akisema anataka kuoa ndo mpime kwanza.
Tupime kwanza.
Mshamaliza kupima mtaendelea kupima
Tutaendelea kupima huko.
kila baada ya miezi mitatu.
Lakini kwa sasa hivi
Hilo la kwanza. La pili ni lipi ambalo
naona tu nipumzike kwenye hichi kipengele kwa sababu sijaona faida yake zaidi ya maumivu.
unaona upumzike zaidi ya maumivu?
Ambayo yani sikutegemea kama ingekuwa hivi ilivyo.
Miaka 9 ulioishi na VVU, kitu gani kimekuumiza hasa ambao ukikaa hivi unasema hichi kimeniumiza?
Yaani kwanza tu yani nilivyopima na kuambiwa hivyo kuwa mwathirika, niliona tena basi.
Ulipima hospitali gani?
Ya kwanza nilipima pale pale Kigugu Fresh, kuna hospitali ya mtu binafsi. Baada ya hapo mama yangu mkubwa alinipeleka hospitali tena Da Group.
The group.
Da Group wakanipima nao majibu ni yale yale. Na wao ndo ambao walinipa dawa za kunitibia ule mkanda jeshi, na ndo wakaniambia, wakanianzishia na dawa sasa za ARV.
Okay, mimi nimemaliza kukutibu. Nimekutibu kwa siku ngapi?
Mpaka leo mwezi
Ulipata negative ya kwanza lini?
tarehe 10
Tarehe 10,
12.
12 ndio ulipata negative ya kwanza. Leo tarehe 2 negative ya pili. Sasa ushauri wangu ni aina mbili. Nisikilize vizuri. Ushauri wa kwanza, tumia dawa mara moja kwa muda wa miezi 3, asubuhi hadi saa 3. Lakini ukizinduka asubuhi, hata hujapiga mswaki, umezinduka tu asubuhi, ushauri wangu, hii punje moja ya kitunguu hichi cha Kichina.
Ipi?
Kuna vile vitunguu saumu vinene vile vinaitwa vya Kichina.
Vile vikubwa.
Katakata meza punje moja asubuhi. Yaani hujafanya chochote, ukizinduka tu
Kabla hata kunywa maji.
kama kunywa maji. Sawa. Ushauri wa pili, kama unakula mlo mmoja, kama unakula milo miwili, kama unakula milo mitatu, hakikisha kwenye mlo wako Inapatikana slice 7 za kitunguu maji. Kama na asali ipo, unapaka na asali unatafuna. Ukifanya utaratibu huu kwa mwezi mitatu, mimi na wewe tutaagana. Kama itabaki kusalimiana sawa, lakini si kwa sababu ya VVU. Ushauri wangu ni kumwomba Mungu ili uendelee kuwa salama, lakini si ngono salama, ngono imara, hayo ni kuachiwe mwenyewe.
Ndio.
Lakini ushauri wangu mimi, muombe Mungu akupe safari njema.
Kwa kweli anipe nusra tu, mimi naona ndo la muhimu.
Unaweza ukaolewa na mtu anajitambulisha kuwa ni mtakatifu,
Kumbe mtakatifu.
kumbe mtakabifu, eh?
Wapo.
Na anaweza akabadilika, kwa sababu binadamu ni jinsia.
Ni kweli.
Ulivyo leo si utavyokuwa kesho.
Ni kweli.
Sasa huwezi kumwekea mtu 100% atakuwa hivi.
Eh.
So ni binadamu, leo anaweza akawa hivi, kesho akawa hivi. Kikubwa ni kuendelea tu kumlilia Mungu akusaidie, amsaidie na yeye, ili maisha yenu yawe yaende vizuri. Haya, pole kwa kunisubiri, lakini Ijumaa mimi huwa sifanyi kazi. Kwa Ijumaa saa 8 ndio at least naweza nikaanza kuona na watu.
Mm.
Kwa ukija asubuhi sema unakuja kukaa tu, angalau tembelee, sawa. Lakini kama mazungumzo, discussion yote ni kuanzia saa 8.
Na kwanza yaani moyo wangu nimejikuta tu una amani.
Na lazima una amani. Umeteseka miaka 9, nimekutibu siku chache na hadi leo bado negative.
Yaani una amani. 9. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Weka mshukuru Mungu wako, katoe sadaka, usiwe mbahili. Nenda kamshukuru Mungu, katoe sadaka, msali kwa kumshukuru.
Na hizi yale makopo yapo mawili.
Endelea kutumia, si bado una safari ya miezi 3, ongeza zile 49 uendelee kutumia.
49 ninazo mbili, nilitumia mbili kwa moja, ziko mbili. Sema hapa sasa nyinyi.
Endelea kutumia.